Shoes, Baba Onesta Kishuzi. Afadhali nimekutana na wewe, maana koo ilikuwa linaniwasha kwa muda mrefu mimi. Jamani, bila kukupasha habari ndugu yangu Yuzo.
Amigo, hizo taarifa ni za nini na zinamhusu nani?
Wewe unadhani zitakuwa zinamhusu nani kama sio wewe mwenyewe, mzee wa Totos, mzee wa Totos wa 2003? Ji.
Kicheko, jiangalie, sawa? Sasa haya masuala ya mzee wa Totos yametoka.
Wejifanye unaficha tabia zako wakati faili lako ninalo lote. Kwa kifupi, nina taarifa zako, ila zangu huna baba. Ila ile siku ungefumwa na Onesta Kishuzi ulipokuwa na Nana nyumbani kwako, ndo ungejua kwa nini Mbosso kamweka bonge la dada kwenye nyimbo yake. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Wewe unataka kuniambia kuwa Onesta alijua kuwa niko na Nana nyumbani?
Ah, gang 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 gang. Hapo nipo pabaya. Aku hata sijui, ila jua tu habari zako zipo wazi, zipo. Acha nikuachie manukato ili unukie na umbea wangu. Yule Onesta Kishozi, wewe Yuzo Kishozi. Yuzo Kishozi.
Ila Kicheko. Au revoir.
Zabalanga,
Eh?
Kuna kazi ya ziada unatakiwa uifanye tena leo leo, na majibu unipe leo leo.
Ipi tena hiyo, Mheshimiwa Sengo?
Unamjua Naina? Una taarifa zake zozote?
Ndio, namjua sana. Si yule dada mgeni anakaa mtaa kwa mzee Ramadhani Baraka karibu na stendi, ambaye alikuwa anaishi na Kakoso, eh?
Atakuwa ndo huyo huyo. Na kwa nini unasema alikuwa anaishi na Kakoso? Kwani kwa sasa Kakoso yuko wapi?
Kwa sasa Kakoso aliondoka na baadaye alikutana na Kono la Buza, akamchukua akampeleka kwa mzee Mazinde. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea hapa, Kakoso yupo kwa mzee Mazinde, mzee wa acha.
No. Asharara. Hapo sasa nimepata majibu. Kumbe ni yeye ndo alomzuia Ndavirenze kutoka.
Yule baba ana roho mbaya yule, kama binti yake Mashavu Mbinuko. Yani alichonifanya pale kwake sitasahau, hadi naogopa kwenda kukusanya umbea. Nitazalilika mimi, kingo wa mtaa, nitakuwa mweupe, aibu, nitanuka. Naogopa.
Asharara. Acha kujamba jamba Sabalanga. Tulia. Nahitaji nikupe kazi. Uende pale kwa mzee Mazinde ukaangalia mienendo yao.
Ah?
Ah.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Tena hiyo mbaya sana. We, naijua hiyo. Na naende pale. Kwa taarifa yako, labda tu nikwambie nilishawahi kwenda. Alichonifanya yule mzee, alinigandisha, na kama ningeamua nilale huku nimesimama, ningezalilika mimi kingi wa mtaa, ningekuwa mweupe, watu wangenionaje? Sipendi, sitaki kwenda tena, naogopa.
Tuliza wenge Zabalanga. We mbea gani muoga hivyo? Ajali kazini baba. Hawezi kukufanya tena chochote kile. Upo na ulinzi nyuma yako, ulinzi wa simba, simba la masimba Sengo.
Mzee wa meshenyento. Asharara.
I'm sorry. Kono la Buza na Mashavu Mbinuko walikushinda, ndio niekee ulinzi kwa baba yao kuba babake. Naijua hiyo, usinidanganye, usinifanye mimi kulwa na doto, siendi.
Unasemaje Zabalanga?
Basi na wewe utaniwi, nitaenda. Naanzaje kukataa kufanya kazi na Masimba la Masimba Sengo? Labda tu nikwambie, nilipokuwa natoka nyumbani na kuja hapa nikakutana na Viola, nikamuonga saa yangu, alafu baadaye akaniahidi kuja geto. Unavyodhani Sengo atakuja kweli geto au ndo nimepigwa?
Unaona mimi mtoto mwenzio eh? Unaona mimi mjinga mwenzio? Toka ukafanye kazi nilokupa. Changanya nya.
Nya.
Changanya nya, toka! Kenge. Na wale wako usifanye kazi nilokupa. Utamjua Simba ni nani.
Na lunganani handambwa wena unambwela ndombwela wakaza unadita limbwa dolanani hakunda tepwa ndimbwa okalambwa wena unadinda hiditi ya hambwa welanga topwa disi wadinda nani hakwenda mbwa nolalika mbwena wena huba akanda unatina.
Roho ya Kakoso bado imefungwa. Kuna mnyororo wa kiza unamvuta nyuma, lakini sehemu ya roho yake imeenda kwa mzee Mazinde. Nahisi kuna matumaini.
Kama sehemu ya nafsi yake ipo tayari kwa mzee Mazinde, tunapaswa kumrudisha nyumbani haraka sana kabla nguvu ya Sengo na Ndabilenze hazijakomaa.
Tutahitaji kuku mweusi, kisha na majivu ya mtu aliyeuawa kwa hila, tupate na majani ya mti wa kafara. Bila hivyo tutavunja sheria za kale na lazima tutalipia bei. Lazima
tutalipa kwa lolote, ila hatutaruhusu giza litawale mioyo ya watu wasio na hatia.
Kabla ya kuanza kulipia, tunapaswa kuwaza namna ya kuepuka kulipa, na kama tukilipia basi iwe ni baada ya kushindwa.
Kuna chochote umekiona?
Ndiyo.
Ni nini umeona?
Nikuvona ah.
Asharara. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana na kugundua kumbe wewe ndo upo nyuma ya mchezo wa Mbwela bila hata sisi kujua.
Ni mpango gani huo unaozungumzia?
Nazungumzia mpango wa Kakoso. Mbwela amekutaka ufanye nini hasa?
Seka uume Makoko. Wewe ni nani Unayekuja na kuanza kuniuliza maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu.
Oh. Kumbe hata wewe unadharau eh? Kwa hiyo unahitaji kulitambua jina langu, sio? Unahisi ndio tutaelewana vizuri?
Huwa mpaya masuka. Nadhani hujanielewa. Sina maana ya kutaka kulijua jina lako, ila nimekuuliza. Unakuja na kuniuliza hayo maswali, wewe kama nani na ili weje?
Unahitaji nijitambulishe kwa vitendo, si ndio?
Leka, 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 leka.
Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, mzee wa Meshenyento. Sharara. Unahitaji niendelee kujitambulisha zaidi?
Basi, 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 nisamehe. Inatosha, inatosha.
Unataka nikumwage mchuzi?
Soda yangu na andazi zimedondoka. Eka, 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 Simba. Wewe ni Simba.
Ah, niambie. Mbwela amekutaka ufanye nini?
Anataka nikifiche kivuli cha Kakoso ili siri yake endelee kuhifadhiwa.
Hicho kivuli cha Kakoso kiko wapi?
Kile munzu, kile munzu. Ula kigomba kihamagale.
Ongea vizuri, acha kunichanganya. Ongea Kiswahili.
Kipo ndani. Unakitaka nikiite?
Fanya hivyo haraka sana.
Na watoto watatu. Sasa unampeleka wapi? Aka kadogo ni hatari. Kalahamba ye. Ko ichu muntu mama yangu. Ai.
Pale ulipo ni sehemu salama sana, na majibu ya swali yako ambayo ulikuwa unataka kujiuliza kwa muda mrefu sana utayapata pale, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti lipi hilo?
Mzee Mazinde huwa hapendi kuulizwa maswali kwa kile ambacho anakifanyia kazi. Hivyo kwa muda utakaokuwa pale nyumbani, jaribu sana kumwelewa na usimuulize maswali.
Ni sawa. Na jambo langu litachukua muda gani mpaka mimi kuweza kurudisha kumbukumbu zangu na kumaliza hili tatizo kabisa?
Hilo siwezi jua, ila majibu ya swali lako analo Mzee Mazinde.
Sasa Mzidole, kama majibu ya swali langu anayo Mzee Mazinde, nitajua vipi majibu ya swali langu ikiwa na umesema kwamba hapendi kuuliza maswali?
Mpe muda alishughulikie hili, ila kama utaamua kuondoka bila kumaliza matatizo yako, basi ujue kwamba utakufa.
Hasa hapo ndipo mnaponichanganya. Awali mlidai kwamba nilikufa, licha ya kuwa kwamba bado ninaishi. Sasa nitakufa mara ngapi labda?
Harika we Mbwana nani hakundatibonaditi hambwa unambwela habwa.
Asharara. Sengo ni mnyama, tena ni mnyama hatari sana. Hivyo kaa mbali na mimi kabla sijakuonyesha unyama uliokuwepo ndani yangu.
Mm.
Sasa usichokijua udugu, kadri unavyozidi kukasirika ndo sura yako inatengeneza taswira na nuru ya mwanamke. Yaani hapo unavyokuangalia umefanana na dada yako Coplight kuanzia juu mpaka chini. Ah, umefanana na Mori ni mashavu mbinuko.
Mm.
Yaani kuanzia juu mpaka chini Mori ni mtupu. Ah, Bi Kidude mashavu mbinuko. Sasa hapo bado sijakupa ile sauti nilompa kicheko ile ya kulefti. Saizi hapo ungekuwa unasema Queen Mzidole ungalitana ni oya oya oya.
Mm.
Chizi we.
Wambwela lani wangu ndatobo ndamwona unambwela habwa.
Hemu.
Nani hapo ndatina unadi dia habwa mbwela nungu ndatobo ndamwona mbwela nani hadi dia bwa. Ulindi.